Naitwa Kasilda Jeremia Mgeni, ni mkuu wa wilaya ya Same. Kama mkuu wa wilaya na kamati yangu ya usalama tulikuja kijiji cha Marwa tukatembelea eneo la mafuriko, tukajionea ni kweli maji yamejaa, hawawezi kulima. Na baada ya hapo tukafanya mkutano na wananchi, lakini pia kabla ya mkutano tulienda kuonyeshwa eneo ambalo walikuwa wanaliomba kama wakulima ili waweze kulima kwa muda. Nasisitiza walime kwa muda wakati wakisubiri yale maji yatoke kwenye mashamba yao. Na maji yatakapotoka, walituambia kama huwa mafuriko yakiwa mengi inachukua takriban kama miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo kipindi kama hicho wakulima ambao walikuwa wanalima mboga mboga na nini wanajikimu, kukaa hivi hivi ingewaletea shida ya janga la njaa. Kwa hiyo tulivyofika kwenye mkutano, nilichofanya ni kuwaomba, ni kuwataka wananchi waeleze changamoto yao wao kama wao. Wakaeleza kwamba wana changamoto ya ardhi, wanahitaji walime ili waweze kujikimu na baa la njaa, kwa sababu mazao yao yote yamezama na hakuna uwezekano wote wa kulima kwa sasa kwenye eneo la kilimo. Na walisema wako takribani 600, wakulima 600 wasipolima kwenye kijiji. Nyinyi waandishi wa habari mnafahamu wakulima 600 wenye familia zao, na maana hao watu ni wengi sana. Sasa tukasikiliza pale malalamiko karibia 90% ya wananchi waliozungumza pale walikuwa hawahitaji, wana changamoto zingine, lakini changamoto yao kuu ilikuwa wapatiwe eneo lingine la kulima kwa muda wakati wakisubiria yale maji kuondoka. Sasa kama serikali lazima tukalichukulia kwa uzito unaostahili. Pale pale tukawa tumemuuliza mwenyekiti hilo eneo linafaa, akasema linafaa. Kwa hiyo tukamwagiza yeye mwenyekiti wa kijiji kwa kushirikiana na serikali yake kijiji, mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata. Lakini pia halmashauri niliagiza na mwanasheria wa halmashauri na afisa kilimo walisimamie jambo hili vizuri, ili wale wakulima waliokuwa wanalima kwenye hekari 260 kule ambako kumejaa maji, basi zile zile hekari waje wapewe eneo lingine la reserve ya kijiji. Ndicho ambacho serikali tuliamua kwa muda, tukakubaliana kwenye kijiji, tukamwambia kumbe bahati mbaya sana, ninachosikitika kama mkuu wa wilaya, mwenyekiti wangu wa kijiji kile amekuwa biased sana, na hivi ninavyozungumza amewagawa wakulima na wafugaji, hawaelewani kabisa, kwa sababu anawapendelea wafugaji wakati yeye ana wakulima, lakini pia ana wafugaji. Walimpigia kura wale watu kwamba wanamwamini kwamba anaweza kuwaongoza, lakini ameshindwa kufanya hivi. Kijiji sasa hivi hakijatulia kabisa. Baada ya agizo langu, mwenyekiti wa kijiji hakutii, badala yake akapotea, akawa anatafutwa hapatikani. Lakini majira ya jioni nasikia alikuwa anaenda eneo ambalo, kwa sababu baada ya kuanza kupotea kama wiki mbili zoezi halijaanza, tukaagiza kwamba ile serikali ya kijiji ikiongozwa na mtendaji waendelee na hili zoezi na wale watendaji wengine nilioagiza. Alivyoona zoezi linaendelea wakati yeye hajakubaliana nalo, akaamua kwenda kutoa alama ambazo zilikuwa zinawekwa kwenye yale maeneo ambayo yalikuwa yamegawiwa vile viportion, kwa sababu tulisema wagawie kidogo kidogo kwa watu 600 wote wapate. Akaenda akatoa alama. Kwa hiyo nyinyi mnajua hilo ni kosa. Kwanza ameagizwa na serikali aende asimamie hilo zoezi, akakaidi. Cha pili, serikali imeamua kufanya kazi bila hata yeye hayupo. Wakati huo alikuwa anatafutwa tumjue yuko wapi, kwa sababu amekaidi na haonekani. Alichofanya kwenda kutoa zile alama wakati zoezi lina. Kwa hiyo nadhani mnaelewa ana makosa. Kwa hiyo alikuja kutafutwa huku, alitafutwa baada ya wiki kama 3 alipatikana, polisi wakamkamata, akakutwa na hatia, na tunavyozungumza ana kesi mahakamani.
Mimi kama mwenyekiti wa wakulima pamoja na wazee tukamwambia mwenyekiti wa kijiji, hebu tunakuomba utuitie, utuangalizie namna ya kumaliza hili tatizo, kwa sababu mafuriko yanatusumbua na wewe ndio tunakutegemea hapa mahali. Mwenyekiti hakuweza kuleta wale wazee wa upande wa kifugaji ili kumaliza ule mgogoro, kumaliza ile hali. Kilichotokea ni kwamba tulimuomba huyu diwani Atusaidie kumuita kwa sababu amekuwa akifika ana analolifanya la maana, ni kwamba anatupiga chenga chenga tu. Diwani alimuita kwenye kikao ambacho tulitegemea kwamba naye ingehudhuria mwenyekiti wa kijiji. Lakini mwenyekiti wa kijiji bado alifanya ukorofi wa kutokuweza kufika eneo lile la kukutania sisi wazee, ikasababisha sasa kumuomba diwani atusaidie kupeleka kilio chetu kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alipopata taarifa alifika, na alipofika tulimueleza ile hali, akasema haya maeneo yaliyoingiliwa na maji yapo wapi? Tukamfikisha maeneo husika, na kweli akajionea kwamba kweli mafuriko yameingia, hakuna sehemu ya kulima, hatuna njia mbadala. Alipofika kwenye eneo la mkutano, tuliweza kukaa na mkuu wa wilaya, tukaongea na wazee wa kifugaji nao pia walikuwepo, tukajadili. Upande wa wafugaji hawakutaka kuonyesha ushirikiano sana, lakini kwa kutokana na kilio chetu kilikuwa kinaonekana kwa 100% kwamba kwa kweli hatuna njia mbadala bila serikali kutusaidia, ilibidi kwenye kile kikao mkuu wa wilaya aagize kwa mwenyekiti wa kijiji kwamba ninakuagiza, kaa na watu hawa ni watu wako, jaribu kuangalia ile eneo ambalo linaonekana kwamba linaweza likawasaidia kwa muda huu ili waondokane na hali hii. Mkuu wa wilaya alifikia pale akasema, akaagiza, akatoa maagizo kwa kamati ya ulinzi na usalama pia na afisa mtendaji wa kata wahudhurie na wengine, lakini hawakuweza pia kutoa ushirikiano kwa sababu lile zoezi wakati muda ulipofika wa kutaka lile zoezi lianze, ni kweli kwamba ilifika mahali ikawa kwamba mwenyekiti anapiga chenga, hakuweza kufanya chochote kutokana na ile hali, ikatupelekea mahali pa kusababisha sasa mkuu wa wilaya, tukamwomba mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akasema sasa kinachotakiwa mtendaji wa kijiji na bibi shamba washiriki kwenye hilo zoezi. Walishiriki, tumefanya nao kazi, hatukuona msaada kwa upande mwingine. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba tulivyokuwa tunaendelea na ile shughuli, mwishoni palitokea tena mgomo wa mwenyekiti wa kijiji kuanza kusema kwamba lile eneo limevamiwa, pakatokea vurugu hawa wafugaji wanatusumbua. Tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie kwa sababu hatuna njia mbadala. Ikiwa kwamba ardhi hii ni mali ya serikali na tunachojua ni kwamba ardhi hii haijawahi kufanyiwa chochote toka miaka yote hiyo, ni kwamba serikali ndio ina dhamana kubwa juu ya ardhi hii. Ukiangalia kipande ambacho sisi tulikuwa tunakiomba serikali itusaidie ni kipande kidogo kiasi kwamba eneo linalobaki ni kubwa na wafugaji wanatumia kila mahali kuigusa, wanasema ni kwao. Sasa kwa mgogoro huu tunaomba serikali tusaidie kwa sababu hatuna njia mbadala ikiwa serikali haitasimamia jambo hili kwa kutenda haki, kwa sababu tulitegemea mwenyekiti wa kijiji kama tulimchagua kwa kumpa kura awe ndiye msimamizi mkuu wa jambo hili, lakini amekuwa akitusaliti.
Ombi letu kwa serikali ituangalie, kwa sababu kama sisi wakina mama sasa hivi watoto wanarudishwa shule, hatuna jinsi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mtu mwenye moyo, ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye kujali watu, mpaka pakafikia mahali akaona kwamba tupewe maeneo haya tuweze kujikimu. Lakini tuna uhakika kabisa kwamba wako watu miongoni mwake ambao wanashindwa kumpa ushirikiano kwa ajili ya tamaa za maslahi binafsi.